Naam, bwana ALIKIBA ameachia moja kati ya kazi ambazo zilipokelewa vizuri sana. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu hilo kwamba King Kiba amekuja na kazi nyingine tena, na hii kama kawaida sio nyimbo ya kuchezeka, ni nyimbo fulani hivi imeseto, imechill, imetulia, haina mbwembwe, haina kelele, haina polokushane. Kiba ameachia ngoma ambayo tunaweza kusema kwamba ni nyimbo zile za watu ambao wanapenda mziki wa kuusikiliza, sio wa kucheza, mziki wa kuusikiliza. Wenyewe ndio wanasema kwamba ndo mziki mzuri. Basi Kiba amepita mule mule kwa ajili tu ya kukata kiu ya mashabiki wake ambao wanapenda mziki wa namna hiyo. So ALIKIBA bwana, katika ngoma hii ambayo inafahamika kwa jina la Ubuyu, anakuambia humo ndani ubuyu umemkaba bwana. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kumake headline zaidi ni kwamba kwa muda mrefu sana tulikuwa tunaona kwamba wasanii wengi hapa Tanzania walikuwa wanaandamwa sana. Umeona hapa tukimzungumzia msanii kama vile HARMONIZE, msanii kama vile Diamond Platnumz ndio usiseme, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo huwa wanavifanya. Kwa mfano uwaga HARMONIZE anawekaga vionjo vya baadhi ya nyimbo za watu wengine. Hicho ni kitu ambacho kiko common sana na huwaga vinamuingiziaga matatizoni, kwa sababu nyimbo zake kuna wasanii wengi tu kutoka Kenya huwaga wanaziclaim, wanazishusha YouTube, na hiyo ni kutokana na kwamba huwaga beats zinafanana na wasanii hao. Lakini pia kwa upande wa Diamond naye pia huwaga anafanya hivyo, na Diamond akifanyaga hivyo, kwa mfano hata juzi hapa Diamond ameweka nyimbo ya Kingwendu katika wimbo wake wa Down, ameimba hajatulia tulia udem mapepe, kionjo cha wimbo wa Kingwendu ambacho kinafahamika kwa jina la hivyo hivyo Mapepe, ambapo alitoaga Kingwendu kitambo sana tokea tuko shule ya msingi huko. Sasa Diamond amekuja kuimba katika wimbo wake wa Down. Sasa baada ya kufanya hivyo ni kwamba watu wengi sana wakawa wanamsema kwamba Diamond ubunifu hana, amezidi, anakopi sana na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii nyimbo ya Ubuyu ya ALIKIBA bwana, ukiisikiliza vizuri basi utaelewa kabisa kwamba hii ngoma inafanana 100 almost, yani beat, ukisikiza beat bwana ni copy and paste wimbo wa Zilipendwa ambao unafahamika kwa jina la Nairobi. Kama unajua ile ngoma ya Zilipendwa inaambiwaga nake Nairobi. Sasa ile ngoma bwana ukisikiliza ile ukasikiliza na wimbo wa ALIKIBA unaitwa Ubuyu, beat zinafanana. Hicho ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kabisha. Umeona eh? Sasa je, Kiba naye pia watu watamwandama kwamba amekopi? Ni kwamba watu hapa wakaja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna jamaa anaitwa Haja akasema kwamba bwana, kama tumekubaliana kukopi sio tatizo, basi mwacheni ALIKIBA. Umeona? Kwa hiyo kuanzia leo bwana wabongo huko mitandaoni wakawa wameamua kukubaliana kwamba issue ya kukopi sio tatizo, kwani hata Kiba naye pia amekopi. Lakini wapo kama angekopi Diamond angeimbwa, yeah, yani huko Instagram ingekuwa story ni yeye tu kwamba amekopi beat. So hapa kuna mtu amesema kwamba Ubuyu wa ALIKIBA kwenye opening amekopi beat ya Mbilia Bel na K Nairobi back in the days, bila shaka kwenye miaka ya 80 hivi kama sio mwanzoni mwa miaka ya 90. Umeona bwana? So hapa watu wakaja wakaweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, sampling ni kukopi kaka. Kuna mtu ameuliza akasema kwamba bwana, ndio maana yake. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe mtu Haya bwana. So mashabiki wa ALIKIBA bwana, watu wengi sana wamekuja kucomment hapa kwamba watu wengi sana wamekuja kumtetea ALIKIBA kama unavyoelewa kwamba angefanya Diamond watu wangesema sana, wangemtukana sana, lakini amefanya Kiba watu wanakuja kumtetea. Na kuna baadhi ya watu hapa wamekuja wameeleza kwamba bwana akifanya ALIKIBA utasikia amefanya amesample, yani sampling, ila angekuwa Diamond ungesikia kwamba amekopi, ila mashabiki wa Kiba bwana wanafiki sana. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa hiki kitu ambacho kimetokea ni kwamba watu wamelizungumzia sana hili swala, na at the end of the day ni kwamba hii ngoma imeshushwa YouTube tayari. Umeona bwana, hata siku moja haijafikisha tayari hii ngoma imeshashushwa YouTube. Watu wenyewe nadhani bila shaka kama sio kampuni ambayo inamsimamia yule bidada Mbilia Bel, basi ni ye mwenyewe yule dada ameamua I strike au vipi bwana, ame copyright strike, mambo ya hati miliki hayo, ukikopi kitu cha mtu unapigwa strike. Kwa hiyo hicho ndo kilichomkuta Kiba hapa. Naona ile ngoma imetolewa hata siku moja haijafikisha, na hii sio kwamba imemkuta Kiba tu, hata HARMONIZE naye pia ishamkuta sana hiyo issue, umeona eh? Kwa hiyo hapa kuna page hapa imekuja kutoa ripoti kwamba wimbo wa Ubuyu kutoka kwake Kiba haujafikisha hata siku moja, tayari umeshashushwa. Wameandika kwamba bwana, wimbo mpya wa ALIKIBA Ubuyu umeondolewa kwenye akaunti yake ya YouTube na msanii kutoka Kongo anayefahamika kwa jina la Sopologuano Odenums.
Mambo hayo. Jina hilo nakwambia jina gumu kweli. Sasa huyu msanii bwana ni kwamba ametoa malalamiko kwa kwamba Ubuyu ya ALIKIBA inafanana na wimbo wake unaoitwa Nishakupenda akiwa amemshirikisha Aslay. Nishakupenda ambayo amefanya ujamaa na Aslay inaonyesha kwamba imetoka mnamo mwezi mmoja uliopita. Hivyo basi baada ya malalamiko hayo ya video hiyo ya ALIKIBA ya Ubuyu imeshushwa kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa mtu aliyemstrike kumbe hata sio yule dada wa Nairobi, ni msanii mwingine kabisa kutoka huko Kongo, nadhani anatafuta kiki. Kwa hiyo ameamua afanye hivyo kumstrike Kiba kwamba ngoma imefanana sana na ngoma yake. So kutokana na Kiba kuingia kwenye spotlight hivi karibuni baada ya kuachia ngoma hiyo, pia vile vile watu wameanza kuzungumza kuhusiana na kwamba Kiba bwana wasanii wake wamejitoa bwana. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Kituga pamoja na Tommy Flavour wamejitoa pale katika record label ya Kings Music. Kwa hapo kuna mdau pia amekuja kulizungumza hilo hilo swala la Kiba na ameunganisha hiyo mada akasema kwamba bwana, wasanii wanaojiunga kwenye hizi record label wanatoka kwenye maisha duni sana, ndoto zao haziwi umaarufu pekee, huwa ni kubadili hali ya maisha yao huko nyumbani. Wasanii wa Kings Music walikuwa wanapataje maisha? Hawakuwa na endorsement, hawakuwa wanaachia mziki mara kwa mara, wala walikuwa hawafanyi show. Wanaishije? Kiukweli hii inaumiza. Kwa hapa akaendelea hapa Haja the Incredible akaandika kwamba bwana, sio paka wala panya hapa hakai kwa msela, sio paka wala panya, hawa hawakai kwa msela. Jiko limenuna muda wote, asubuhi hadi jioni, hakuna dalili ya jiko kufuka moshi. Vijana nowadays bwana, malengo ni pesa na sio umaarufu pekee. Before Tommy Flavour na Kituga kutangazwa kuwa sio tena wasanii wa Kings Music, niliwahi kujiuliza kwamba wasanii hawa walikuwa wanaishi vipi? Vyanzo vyao vya mapato viko vipi? Sioni wakitangaza show, hakuna endorsement zozote walizokuwa nazo, na hata nyimbo zenyewe zinatoka chache sana ndani ya mwaka mzima. Huenda tungesema kwamba streaming platform zinawalipa, lakini kwa nyimbo zipi ambazo zinafanya vizuri huko katika hizo streaming platform? Ma CEO wa hizi record label ni vyema sana mkafahamu kuwa vijana hawa tunawachukua na kuwasaidia, wameacha familia zao huko vijijini na hali ni mbaya sana. Kuwatambulisha na kuwapa umaarufu pekee haitoshi, tutawamaliza kwa depression, msongo wa mawazo kwa kutokana na kukosa hela. Umaarufu mwenzake ni pesa. Wasanii wanaishije? Hatuoni vyanzo vyao vya kuingiza mkwanja au taasisi huwa zinawapa miradi mingine ya bajaji na vibanda vya Tigo Pesa au M-Pesa ambavyo sisi hatuvijui. Mimi baadaye nitamshauri vitu vitano tu kwa ALIKIBA, mfalme wetu wa mziki wa Bongo Flava, pamoja na wote wenye kumiliki record label au music management. Ushauri huu utamsaidia kumfanya Vanilla aendelee kuwepo Kings, na hata kama hatokuwepo na wengine basi wakitoka wawe wanatoka kwa kuona uchungu kwa kuingiza kampuni hela nyingi kuliko anayobaki nayo yeye. Mambo hayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.